Ni aje mwanafamilia 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Mimi nilielewa tu kwamba hili bifu lazima Team Zari watajibu kwa engo yao. So jana Team Zari waliweza kumposti Zari wa ovyo ovyo.
Timu Hamisa.
Ya, timu Hamisa waliweza kumposti Zari wa ovyo ovyo.
Okay.
Timu Hamisa wao sikamisa kenyewe kako safi.
Okay.
Asa wanamposti Rick Ross.
Kwamba na wewe kama umemposti Hamisa yuko vile, basi na sisi acha tumtafute Rick Ross.
Lakini nadhani battle haliko hivyo.
Kwa nini?
Battle itakuwa ni man to man.
Mange Kimambi yukoje? Mange Kimambi mnakosana naye wewe, anamhamia hata kwa mtoto wako, kwa mke wako, kwa ndugu zako. Yaani mradi tu apate sehemu yoyote ya kukukwaza zaidi. Ndio maana mdogo wako alifanya hiki na hiki. Ndio maana mdogo wako anatembea na mama yake. Kwa maana yake mambo ni mengi sana yanakuwaga hivyo yani. Kwa hiyo wenyewe pia wamebidi wamchukue Rose, waanze kumkosoa kwamba huyu ndo mwanaume wa Hamisa Mobetto, huyu mnayemuona tajiri. Jamani hatari sana. Hakunaga matajiri ndio tu hivi. Oh, hakunaga mtu mzuri mzuri.
Ilo mwanangu mshikaji ndio baba na tumbo babu.
Shali.
Hapo limeanguka chini baba.
Jikubali yani titi ziwe hivi. Nyama nyama nini. Na hapo naambiwa alipunguza si mafuta kama lita 400.
Mayamisa.
Ya bebe mhio. There is a connection.
Jamaa jana miaka 40.
40? Ana 40 tu?
Sijui 41 sijui.
Sio 50 kabisa huyu.
40 kitu, 40 kitu.
Chapu ingia Google biography yake angalie. Maana ana miaka mingi kabisa huyu.
Rick Ross.
Kwa maana anazidiwa na Mange Kimambi.
Yaani ana 40 kitu, 43, 40 ngapi? Wewe ngoja tu search hapa.
Rick Ross biography. Watakuletea hapo wanyama wazee wa kazi. Wanatunzaga taarifa za watu, nafikiri wanalipwa.
Ana miaka 46. Alizaliwa tarehe 28 Januari 1976.
Mkubwa huyo, mkubwa. Mkubwa sana. Kaza nisikia 40 nikasema ni 40. Nikasema 40 plus ndio fresh.
Jamani, kuna video hapa imepostiwa na Team Zari, hebu tuiangalie hapo.
Them ain't it. That's what you call the jet skis?
They definitely look like.
These ain't dope.
Walk. Let me see. Like pace.
Them ain't it. That's what you call the jet skis?
They definitely look like.
These ain't dope.
Walk. Let me see. Like pace.
Them ain't it. That's what you call the jet skis?
They definitely look like.
These ain't dope.
Walk. Let me see. Like pace.
So kama ambavyo tumetoka kuangalia, huyu hapa kaja, wakasema kwamba kuna wanawake wana huruma sana jamani. Puh! Anasema kocha chafu, kwamba kucha chafu.
Kucha.
Alafu akacheka. Wamezoa mpaka kucha.
Kama kucha. Ila hela zake sasa alizonazo.
Ila hela.
Yaani hizo hela alizonazo Rick Ross, dunia itasimama. Nyie mnasema kwamba kucha chafu, lakini hela alizonazo hao ndo wanatoaga misaada Afrika.
Na lakini pia vipi Zari ndo alikuwa na Rose.
Wangekuwa wanamsifia. Sisi tuangalia ni pesa tu. Wangekuwa wanasema kwamba tunachoangalia sisi ni begi, tunapata maisha nini, yani haya mambo ya kucha chafu nini mnajua wenyewe. Kikubwa ila wanaozijaga wanawake. Ila wanawake wanajitoaga sana. Wanawake
Kwa sababu mtu mmoja hata akasemaje hata hivi, yaani wanawake bwana, kuna wengine aga yani wana moyo, unakuta mtu analala na mtu ambaye anakunywa gongo, anavuta tumbaku, anavuta sigara, ana nini nini nini, bado chakula amekula, alafu mswaki ampiga asubuhi, atapiga tena kesho yake.
asubuhi. Alafu na tu fresh maisha yanaenda. Sasa kwamba afu pia
Sasa na wengine zaidi, aga anaamka hata usiku anavuta sigara.
piga pafu. Kawaida tu maisha si ndio haya haya. Ndio maana nakwambia katika maisha, olewa na mtu wa aina yako ili usije kuanza kuteseka baadaye.
Yeah.
Yaani kama umefuata mwanamke, umempata mwanamke labda umekutana club, wote inaonekana watu wa club fresh. Sio mwanamke ni wa club afu ni msabato. Wewe ni mtu wa Mungu, wewe mtu afu sio kwamba mimi nataka ni wewe mwanamke, hajakuwa ni mzuri sana, hajakuwa ni wabaya sana.
Alafu muolewa naye.
Nitaishi naye tu hivyo, nitambadilisha. Utaumia kichwa bure. Kwa sababu utakwambia mimi bwana nimemiss kwenda club. Ah bana, sasa club mke wangu nishakoa. Ah bana, kama hutaki nini nini niache. Alafu umempenda. Kwa hiyo tafuta mwanamke ambaye ni wa aina yako. Kama ni wewe ni wa baa, kama mtu wa bata, hivyo mkutane sehemu moja. Kama ni mtu wa kupiga mitungi sana, hivyo yani siku moja moja pesa mke wangu tujenge. Ila wiki ijayo kila Jumamosi tunakunywa tunaenda kukunywa au unasemaje? Ndio baby, kwa sisi tuje. Kwa hapo mtapatana.
Yaani wote mko hivi.
Hivi yani akili mnapatana. Lakini wewe kwamba sasa kuleta maswala, unajua Mwenyezi Mungu amekataza, alafu wewe ulinikuta huko, kwa hiyo na nyumbani mimi sija, wewe ulinipenda. Kwa hiyo niache mimi nifanye maisha yangu. Ulinikuta kule. Nadhani unanijua mimi ni mnywaji, vitu kama vile. Kwa hiyo maana yake kuwa na mtu ambaye ni wa aina yako, aina yako mbona kama hapa ni sahihi kwangu, fresh, maisha yaendelee.
Kwa kama Hamisa hivi, labda let's say ni kweli yuko na Rick Ross. Labda ni kweli tumbo lake lile analipenda, au kama sio kulipenda basi amependa kitu mojawapo cha Rick Ross, labda pesa.
Okay. Begi.
Kwa kwamba tumbo utalivumilia.
Na mara nyingi kabisa unajua bana, Hamisa anasema kwamba yeye ana mwanaume ambaye ni presentable. Maanake ni mtu ambaye anaweza akasimama mbele huyo mwanaume akamsifia kila mmoja, sema ah, huyu mwanamke ana mwanaume mzuri sana. Yaani mwanamume ambaye anaweza akavimba kupita naye sehemu yoyote. Kwa maana yake Hamisa si wa kuwa na Rick Ross, kwa sababu kuna watu ambao wanampondea Rick Ross kwamba yaani uko hivi, tumbo liko hivi, si nini nini.
Unaweza kutembea naye mtaani.
Unaweza kutembea naye kwa jisifia. Lakini pesa, wazee mbona tufurahie show. Pesa, chukua begi hilo la hela kagai watoto mtaani. Yaani mtu anatoa amri.
Kwa nini usilibusu hilo tumbo?
Yaani mbona utafurahia tu. Alafu kuna milioni 900 kwenye kabati, peleka huku kwa mama ntilie ukawape huko mitaji. Yaani sasa tuna hela, yaani tuna pesa. Na wakamwambia furaha siku hizi wanakuambia watu ni furaha ni pesa, wanakuambia.
Niza kakutoka yatoka namwambia mpeleke mamako hii bilioni 1.
Hilo begi lingine la Gucci weka vitambaa vya kuna madhahabu peleka kwa watoto wako. Si mtoto wa Diamond yuko si nini nini. There is a connection. Lazima ukubali mchongo.
Kwa hiyo mi nadhani bwana Hamisa Mobetto ili tumbo yeye analivumilia tu. Sasa Team ZARI anasema kwamba kuna wanawake wana huruma sana jamani. Pu, kucha chafu. Yasa kwamba shida ni mbaya sana. Sasa kwamba the okay, wameandika kidogo mambo ambayo sasa kwamba watu wanajifanya hapa no. Ngoja upate hiyo nafasi sasa, hata ya photo tu wanavoringa. Of course.
Yeah, kujiongelesha kwa watu, watu wako vizuri.
Kucha chafu.
Lakini ukibaki peke yako.
Wanawake wana huruma.
Ukibaki peke yako sema, mimi huyu, mimi naishi naye tu, aisee, huyo.
Hamisa anaupiga mwingi.
Nafasi watu off kwa kipindi hiki ambacho shida ni nyingi, watu na matatizo mengi, pesa nimeshakuwa yani kila kitu kinahitaji pesa, kila kinahitaji pesa. Yaani mtu anasema kwamba mimi nikipata mwanaume ambaye ana pesa, yani mimi simwachi. Kwa hiyo wanawake wengi wako hivyo yani.
Sasa kwamba tunaangalia hela ndo mpango mzima, hebu mtu watch.
Okay.
Timu Hamisa hao.
Pesa ndo kinaangaliwa. Kwa mengine sisi hatuna shida nayo.
Hayo mengine sisi hatuna shida nayo. Sasa kwamba mapenzi pesa bwana. Sikudanganye.
Enzi pesa.
Sikudanganye. Penzi kicheni hata kutesa. Penzi pesa. Haya bwana jamani, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.